G Video Production.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Watukufu wa Islam, watukufu wanafunzi, kwa muda huu inshallah tunaanza darasa letu hili tukiwa kwenye somo la akhlaqi kwenye kitabu hiki Makarimu al-Akhlaqi. Na leo hii inshallah tutakuwa tunaondokea hadithi ya 88, sawa sawa, eh? Hadithi ya 88, an Anas radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Anas amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, ma tahabba rajulani, hawapendani watu wawili. Hapa haitafsiriwi rajulani kwa maana ya wanaume, inatafsiriwa kilugha. Ma tahabba rajulani, hawapendani watu wawili, fillahi, kwa ajili ya Mungu azza wa jalla mwenye nguvu na utukufu, illa kana afdalahuma, isipokuwa anakuwa mbora zaidi ya wawili hao, ashadduhuma hubban lisahibihi, ni yule mwenye mapenzi mengi ya kumpenda mwenzake. Rawahu Abu Daud, amepokea hadithi hiyo Abu Daud. Tayari tumeona kwenye hadithi iliyopita kwamba miongoni mwa watu ambao watakwenda kuwekwa kwenye kivuli cha arshi ni watu wawili wenye kupendana kwa ajili ya Mungu, wakakusanyika kwa Mungu huyo na wakaachana wakiwa na Mungu huyo. Lakini pamoja na hivyo, Mtume akasema tena kwamba hawapendani watu wawili kwa ajili ya Mungu mwenye nguvu na utukufu, isipokuwa anakuwa mbora zaidi ya wawili wale ni yule mwenye mapenzi mengi zaidi kwa mwenzake. Kwa hiyo kuonyesha kwamba miongoni mwa tabia njema ni Waislamu kupendana. Kupendana huko ni kwa ajili ya Mungu kiasi ambacho furaha ya mwenzako iwe ndiyo furaha yako na huzuni ya mwenzako iwe ndiyo huzuni yako, yani iwe ni sawa na mfano wa kiwiliwili kimoja kama tulivyoona huko nyuma. Lakini yule atakayekuwa ni mpenzi zaidi, anampenda mwenzake zaidi, basi huyu kwa Mungu anakuwa ndiyo mbora zaidi. Kwa maana hiyo hapa patahitajika kushindana. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika kutafuta mazuri kama hayo, wewe kuwa ni mbora mbele ya Mola wako, basi washindane wenye kushindana. Kwa hiyo watu wawili wenye kupendana wanakuwa wanashindana kuenda peponi. Tunafahamiana vizuri. Watu wawili Waislamu wanapopendana, kuanzia wawili, hata wakiwa mia, malaki, mamilioni, hamna tatizo, lakini huwa wanashindana kuelekea peponi. Sasa yule atakayekuwa na mapenzi zaidi kwa mwenzake, Mungu anamfanya huu ni namba moja, na yule aliyekuwa yuko chini hapo anakuwa ni namba mbili au tatu, inategemea ni wangapi wale watu. Rawahu Abu Daud, amepokea hadithi hiyo Abu Daud, ambayo inaashiria juu ya akhlaqi njema, watu kupendana kwa ajili ya Mungu. Watu wengi dunia hii wanapendana, lakini kwa ajili ya mipira, kwamba timu yao ni moja, na kama itafungwa timu hiyo basi wote wataamka asubuhi wakiwa wana msiba. Hamnasemaje?
Lakini watu wanapendana kwa sababu uhuni wao ni wa aina moja, uzinifu. Akizini huyu na mwingine lazima azini kwa siku ile. Lakini kuna watu wanapendana dunia hii kwa sababu pengine wako chama kimoja, timu yao moja ya mpira. Lakini mapenzi bora kabisa yenye haki ambayo Mungu anayaridhia ni kupendana kwa ajili ya Mungu, kiasi ambacho ukisikia mwenzako anaumwa basi na wewe hujisikii raha. Hayo ndiyo mapenzi ya kweli ambayo yanampa ubora Muislamu dhidi ya Muislamu mwingine. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya 88. Hadithi ya 89, an Muadh bin Jabal, hadithi kutoka kwa Muadh bin Jabal, ni mmoja miongoni mwa sahaba wapendwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wa Ubada bin Samit, na Ubada bin Samit radhiyallahu anhuma qala, wamesema maswahaba hawa Muadh bin Jabal na Ubada bin Samit wanasema kwamba samina Rasulullahi, sisi kama ni sisi tulimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama yahki an rabbihi, akisimulia kwa yale yatokanayo na Mola wake. Yakulu, anasema huyo Mola, yani huyo Mungu anasema, inaitwa hadithi al-Qudusi, Haqqati mahabbati, yamesha thibiti mapenzi yangu mimi, alal mutahabina fiya, juu ya watu wenye kupendana kwa ajili yangu mimi. Wewe ukipendana na Muislamu mwenzako, hata kama pengine mko mbalimbali, ile kitendo cha kupendana kidhati kwa ajili ya Mungu, umeshaingia kwenye bahati kwamba na wewe Mungu anakupenda. Kwa hiyo tupendane kwa ajili ya Mungu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweko hivyo kwa sababu hata huko peponi sisi hatutoingia iwapo tutakuwa tunachukiana, kama ilivyothibiti hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamtoweza kuingia peponi mpaka muwe na imani ya kikweli kweli. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtokuwa na imani ya kikweli kweli mpaka mkaweza kuingia peponi mpaka mpendane. Sasa ukiona Waislamu wanachukiana usifurahie kabisa, kwa sababu tutaona hapo mbele hatari itakuwa ndiyo iliyowakabili siku hadi siku, hata zile amali zao zikipandishwa miguuni, basi wao za kwao zinaachwa mpaka wapatane. Sasa Mungu anasema haqqati mahabbati, kwa riwaya nyingine wajabati mahabbati, yameshawajibika, kwa maana yamesha thibiti mapenzi yangu mimi, alal mutahabina fiya, juu ya watu wenye kupendana kwa ajili yangu mimi. Wa haqqati mahabbati, na yameshathibiti mapenzi yangu mimi. Kwa riwaya nyingine wajabati mahabbati, yameshathibiti, yameshakuwa ni wajibu mapenzi yangu mimi, alal mutabadhilina fiya, juu ya wale wanaotoa sadaka kwa ajili yangu mimi. Huyu kampa huyu, yule kampa yule. Kwa maana ukitoa sadaka Mungu anakupenda. Tunafahamiana vizuri. Sasa wa haqqati mahabbati, na yameshathibiti mapenzi yangu mimi, alal mutabadhilina fiya, juu ya wale wanaotoa sadaka, wanaopeana sadaka kwa ajili yangu mimi. Lakini wa haqqati mahabbati, Mungu anasema tena yameshathibiti mapenzi yangu mimi, alal mutazawirina fiya, juu ya wale watu wanaotembeleana kwa ajili yangu mimi. Miongoni mwa mambo ambayo yamedharaulika na yamepitwa na wakati, kwa wakati tuliokuwa nao, kama kwamba hayapo, kama kwamba siyo sunna, ni watu kutembeleana. Na siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kakaa na maswahaba zake, akasema watu watatu ni watu wa peponi. Akamtaja mmoja, annabiyun fil janna, Mtume yoyote huyo ni wa peponi. Wasidiqun fil janna, na mtu mkweli huyo ni wa peponi. Akamtaja mtu wa tatu, wa rajulun zara akhahu min nahiyati misri, na mtu ambaye atatoka kwenda kuwatembelea ndugu yake, ndugu zake Waislamu, ima ndugu yake Muislamu mbali ya mji huko kwa maksudi kabisa, fahuwa fil janna, naye huyo ni wa wapi ndugu zangu? Ni wa peponi. Kwa hiyo inaungana hadithi hiyo sahihi na hadithi hii nyingine sahihi, wa haqqati mahabbati, kwamba Mungu anasema yameshathibiti mapenzi yangu mimi alal mutazawirina fiya, juu ya wale wenye kutembeleana kwa ajili yangu mimi. Huko mbele tutaiona hadithi inshallah, tutasherehesha zaidi kwenye wakati muwafaka pale ambapo tutaifika hadithi husika kuonyeshea akhlaki kwa upande wa kutembeleana. Sasa Mungu anasema wal mutahabuna fillahi, yani mtume anasimulia yale ya Mungu, inaitwa hadithi al-Qudusi, na wale wenye kupendana kwa ajili ya Mungu, ala manabiri min nurin, siku ya kiyama watakuwa kwenye mimbari au ukipenda sema kwenye minara ya lulu. Wal mutahabuna fillahi, na wale wenye kupendana kwa ajili ya Mungu, ala manabiri min nurin, watakuwa kwenye mimbari za lulu. Mara tu wakitoka makaburini na kufika kwenye uwanja wa hukumu watajikutia wako hivyo tena, fi dhilli arshi, kwenye kivuli cha arshi, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo haina kivuli chingine kama sio kivuli chake Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna minhum. Hadithi hii kaipokea Abu Shaiba, na hadithi namna hii zipo nyingi, nyingine ndiyo hizo hapo mbele, nyingine hatukuziorodhesha hapa, lakini zote zinaungana kuwa ni hadithi makini kabisa. Hadithi ya 90, an Abi Dardai radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Dardai ya miradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani shuke juu yake, la yab'athanna Allahu aqwaman yawma alqiyama, wallahi Mwenyezi Mungu atawafufua baadhi ya watu, atawafufua baadhi ya watu yauma alqiyamati, siku ya kiyama, fi wujuhihim nur, kwenye nyuso zao mtakuwa mnaonekana nuru kali kabisa, ala manabirin min lu'lu'i, na watakuwa wametulizana vizuri, hawana wasiwasi wowote, kwenye minara ya lulu. Yaghabituhumun nasu, watu wengine watawalilia wivu, watawatamania nafasi zao zile. Na miongoni mwa watu hao tutaona hadithi ijayo ni mitume pia. Yaghabituhumun nasu, watu wengine watawatamania nafasi zao hizo. Laisu bianbiyaa, watakuwa watu hao sio mitume, wala shuhadaa, wala sio mashahidi, kwamba labda walipigana vitani huko wakafariki, pengine ni maswahaba. Kwa uzuri wa maneno haya, kala akasema, kasema Abu Dardai, fajatha a'rabiyun ala rukbatayhi, marabu mmoja wa shamba akapiga magoti ili awe mrefu aonekane na mtume kwamba yeye anataka kuuliza. Tena kwa baadhi ya riwaya kanyosha na mkono, kwa sababu siku hizo hakukuwa na vipaza sauti. Fajatha a'rabiyun, akapiga fajatha a'rabiyun ala rukbatayhi, akapinda arabiyu magoti yake. Kwa lugha fupi ndo akapiga magoti, awe mrefu, akasimama kwa mafuti. Faqala, akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, jallihim lana naarifuhum, hebu hawa watu wadhihirishe tuwajue, watakuwa ni akina nani hawa? Mitume sio, mashahidi vile vile sio. Jallihim lana naarifuhum, Mtume tudhihirishie tuwajue. Hapa pana lugha tatu za hadithi. Kuna riwaya moja imekuja halihim, Lana naarifuhum, tupambie sisi tuwajue, hebu wadhihirishe zaidi. Kwa riwaya nyingine, an'ituhum lana, tusifie sisi. Kwa hiyo ukisema jallihim lana naarifuhum, kwa maana tudhihirishie au tusifie. Tumefahamiana eh? Au wapambe, hebu wapambe pambe kidogo tuwajue ni akina nani. Qala, akasema Mtume, humul mutahabuna fillahi, hao ni watu ambao duniani watakuwa wamependana kwa ajili ya Mungu. Wanatoka wapi? Min qabaila shatta, wanatoka makabila mbalimbali, hata hawakukusanyika pale kwa sababu ya nasabu. Min qabaila shatta, wanatoka makabila mbalimbali. Wa biladin shatta, na miji mbalimbali. Yajtamiuna ala dhikrillahi yadhkurunahu, huwa wanakusanyika pamoja kwenye utaji wa Mungu na huwa wanamtaja huyo Mungu. Yajtamiuna, huwa wanakusanyika ala dhikrillahi, juu ya utaji wa Mwenyezi Mungu, yadhkurunahu, na wanamtaja huyo Mungu. Rawahu Tabraniyu, amepokea hadithi hiyo Imamu Tabrani. Sasa tunaweza tukajiuliza, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yanapitwa na wakati? Tunaonaje? Maneno ya Mtume yanapitwa na wakati? Basi hebu tuivute vute sura. Hawa watu kwa zama zetu za leo hawapo kabisa, bado dunia iende mbele, au wapo ni akina nani? Hebu kila mmoja alete mawazo yake eh? Ndio si hapa darasani inawezekana, lakini kwani tumechanganya ukabila hapa? Angalau kuna mtu mmoja kutokea huko eh? Mmoja anasema ijtimai, wewe unasema Maka. Maka sio kule, wanakwenda kwa wajibu maalum, hawa kwa khiari zao. Wengine wanasema markaz tablighi. Basi mimi ninamwambieni, kwa zama zetu tulizokuwa nazo, watu hawa ni wale watu wanaokutana kwenye jitimai, tumefahamiana, hata ikiwa ni ndogo, lakini akija mmoja tu kuingiza ukabila, ikawa pana kabila jingine dhidi ya wale waliokuwepo, au tukitoa hapo tutawapataje wengine? Lakini na mara nyingine ahla dhikri husema ni wao. Haya, na sisi tunasema na nyinyi mumo. Tumefahamiana eh? Lakini hapa mmoja kasema ndio sisi. Mnasema sawa, tunakubaliana, ni miji mbalimbali hapa tumekusanyika kwa utaji wa Mungu, dini yetu moja, tunaisoma dini yetu sawa. Lakini yupo mtu aliingiza kabila jingine, akishakuwa ni Watanzania bara tu, yupo nani? Anyoshe mkono tujue kwamba ndio katuingizia ukabila. Ala, basi na sisi Allahumma jalna minhum. Tumefahamiana. Ikiwa mtu anaona hawa tuliwataja wote sio, basi na hawataji wale wengine wanaohisi ndio, lakini Wamaka sio, Wamaka wanakwenda kwa shughuli zao nyingine. Tumefahamiana. Wala Mtume hakushindwa kusema watu hawa watakuwa ni wale mahujaji, lakini inaonyesha watu hawa watakuja, watakuwa wanakusanyika pamoja kwa ajili ya Mungu tu, wanafanya shughuli zao halafu wanarudi. Hadithi ya 91, an Abdillahi radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abdillahi amwiradhi Mwenyezi Mungu, kala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ishuke juu yake, almar'u ma'a man ahabba, mtu siku ya Kiyama atakuwa pamoja na yule ampendaye. Hadithi zilizokuwemo humu asilimia 98 zote ni sahihi, hasan sahihi. Umefahamiana? Almar'u, mtu, ma'a man ahabba, siku ya Kiyama atakuwa pamoja na Ampendaye. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kidogo, kaja Mwarabu mmoja wa shamba akasimama nyuma kama kule, akamwambia Rasulullah, mata qiyamu saa? Mtume, hebu tuambie kiyama kitakuweko lini? Mata qiyamu saa, tuambie Rasulullah, kiyama kitakuweko lini? Mtume akamwangalia, kauliza swali kubwa. Alimuuliza, ma a'adatta laha, wewe kijana umejiandalia nini kwa hicho kiyama? Kijana akasema, ma a'adattu laha bikathrati salatin wala siyami, mimi sijajiandaa kwa hicho kiyama kwa kuswali sana wala kufunga sana, na wasiwasi tu nitakuja kukuona wapi siku hiyo, ewe Mtume, ninakupenda na ninampenda Mungu, wewe nitakuja kukuona wapi? Kumbe kauliza kwa umakini kabisa. Mtume akasema, almar'u ma'a man ahabba, usiwe na wasiwasi, si unanipenda? Almar'u ma'a man ahabba, mtu siku ya kiyama atakuwa pamoja na yule ampendaye. Anasema Anas, mmoja katika wasimulizi wa hadithi hizi kwa riwaya nyingine, sijapatapo kuwaona maswahaba wa Mungu kufurahi zaidi kuliko siku hiyo Mtume aliposema almar'u ma'a man ahabba. Kwa hiyo hapa angalia vizuri tu, wewe Muislamu, si kwamba kila mtu kwa upande wako ana haki ya kumpenda. Tumefahamiana? Ukimpenda kafiri, linalotarajiwa atakakoelekea na wewe utanini? Utaelekea, kwa sababu Waarabu wanasema innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mpenzi kwa mpendaye hufanya nini? Humtii. Kwa kumpenda mtu unaweza ukaua wewe, kwa kumpenda mtu unaweza ukaiba, kwa sababu kakwambia iba. Sasa upenzi tunaweza tukaona ni kama kitu kidogo hivi, lakini kumbe kinasababisha kheri kubwa, kwa sababu ile hadithi iliyotaja watu wanne, kuna aliman au mutaalliman au mustamian au muhibba, kuonesha kwamba ule upenzi, kumpenda mwalimu, kupenda kusoma, na wewe utakuwa uko pamoja naye. Hili ndilo linalotarajiwa, kwa sababu kama unampenda kweli, akikuelekeza kitu cha maana kama cha kufanya au cha kuacha, utafanya ima utaacha. Au mnasema ndiyo? Wewe hata nyumbani kama mke wako anakupenda, ukimwambia leo nipikie hiki, asitaki hili, si anakutii? Na wewe kama kweli unampenda, basi anapokuambia nifanyie hiki na unakiweza, si unajitahidi? Na ukiona ni kinyume chake, hujakuwa ni mpenzi kwa mke huyo, na mke huyo hajakuwa ni mpenzi kwa mume huyo. Lakini kikawaida, almar'u ma man ahabba, mtu siku ya Kiyama atakuja kuwa pamoja na ampendaye. Kwa hiyo wewe Muislamu uangalie vizuri unampenda nani na kwa nini. Sio kwamba kila mtu dunia hii kwa upande wako ana haki ya kupendwa. Kuna watu ukiwapenda basi watakupeleka motoni kwa sababu ya upenzi, hata kama una hija, hata kama una zaka, hata kama una amali za watu wote wa dunia nzima, lakini kwa sababu ya kumpenda mtu mbaya, linalotarajiwa kwamba utakwenda pabaya, na kwa sababu ya kumpenda mtu mzuri, linatarajiwa siku ya Kiyama utakuwa uko pamoja naye. Tunafahamiana eh? Sisi watu wa leo tunapenda tu kwa sababu we timu yako fulani, kuna kafiri fulani unampenda, na mwingine kuna kafiri upande mwingine au mtu muovu na yeye anampenda. Sasa mtu yule kwa upande wa Mungu ni adui kwako, kawa ni rafiki, ni vitu vilivyo kinyume. Wewe haki yako kama ni Muislamu ni kumpenda ampendai Mungu, kulipenda alipendalo Mungu na mtume wake, na kulichukia alichukialo Mungu na mtume wake, ndiyo haki yako. Sasa wewe itakuwa mtu ni adui wa Mungu aswi, unampenda kwa sababu gani? Kwa ushabiki gani? Kwa hiyo tuifahamu vizuri hii hadithi, almar'u ma man ahabba, siku ya Kiyama mtu atakuwa pamoja na ampendaye. Kwa hiyo tujitahidi tupende kwa ajili ya Mungu, na tukichukia tuchukie kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya Mungu mmoja. Hadithi ya 92, Anil Ala ibn Ziyad radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Ala ibn Ziyadi amwiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, ibadun min ibadillahi, kuna waja katika waja wa Mungu, laisu bianbiyaa, watu hao sio mitume, wala shuhadaa, wala sio mashahidi. Ibadun min ibadillahi, kuna waja katika waja wa Mungu, laisu bianbiyaa, watu hao sio mitume, wala shuhadaa, wala sio mashahidi. Yaghabituhumul anbiyau, mitume itakuwa inawatamania. Yaghabituhumul anbiyau, watawatamania hao mitume, washuhadau, na mashahidi, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, bikurbihim min Allahi, kwa ukaribu wao na Mungu, ala manabirin min nurin, watakuwa wako kwenye mimbari za nuru. Yaqulu al-anbiyau washuhadau, mitume na mashahidi watasema, man haulai, hawa ni akina nani? Yaqulu al-anbiyau washuhadau, mitume na mashahidi watasema, man haulai, hawa ni nani? Fayakuluna, watasema wengine kujibu, haulai kanu yatahabuna fillahi, hawa ni watu ambao duniani walikuwa wakipendana kwa ajili ya Mungu, ala ghairi amwalin taatauha, pasina mali ambazo labda walikuwa wanapeana. Si sababu hiyo kwamba labda huwa wana pesa wanapeana wanagawana hivi ndio wakapendana kwa sababu hiyo. Ala ghairi amwalin taatauha, pasina mali ambazo walikuwa duniani wanapeana. Wala arhamin, wala family, hawakuwa familia moja hawa, labda ukoo mmoja ndo wakawa wanapendana kwa sababu hilo. Wala arhamin kanat bainahum, wala hapakuwa na family iliyo kati yao kwamba labda imeunganisha wakawa wanapendana. Rawahu Abu Shaiba. Hadithi kama hizi ziko kwenye vitabu vingi tu, na sio kwamba tulizoziorodhesha hapa ndio zimeisha, kwa sababu Mtume hakusema haya kwa wakati mmoja, na maswahaba wamesimulia wakiwa nchi mbalimbali, wamesimulia kwa watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo ala kulli hali tutaona kwamba kitu kupendana kwetu sisi Waislamu ni kitu muhimu, kwa sababu kitatuweka mahali pazuri biidhnillah. Hadithi ya mwisho ya 93 kwa muda huu, an Anas radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Anas amwiradhi ya Mwenyezi Mungu amesema, anna rajulan, hakika mtu mmoja, kana inda nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuwepo mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Famarra rajulun, akapita mtu mmoja, faqala, na akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni la uhibbu hadha, hakika mimi ninampenda mtu huyu. Kapita kama hapo kidogo, kuna sahaba kakaa na Mtume. Yule sahaba akamwambia Mtume, inni la uhibbu hadha, hakika mimi ninampenda huyu mtu ninampenda. Faqala lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia yule sahaba wake, a'lamtahu, ushamtambulisha? A'lamtahu, je umemjulisha? Qala, akasema la, hapana. Qala, akasema Mtume, a'limhu, basi mtambulishe kwamba unampenda. Falahiqahu, yule sahaba akakutana na mtu yule, faqala, na akamwambia, inni uhibbuka fillah, mimi ninakupenda kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Faqala, akasema yule sahaba, ahabbaka Allahu, akupende Mwenyezi Mungu, alladhi ahabbtani lahu, ambaye alladhi, ambaye ahababtani lahu, kakupendezesha, ka ahababtani lahu, amekupendezesha kwangu mimi yeye, kwamba yeye kakupendezesha kwangu mimi. Ahabbaka Allah, akupende Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye ahababtani, umenipenda mimi. Tunaweka wazi hichi Kiswahili, ambaye umenipenda mimi, lahu, kwa ajili yake. Akupende wewe Mwenyezi Mungu ambaye umenipenda mimi kwa ajili yake. Rawahu Abu Daud, amepokea hadithi hiyo Abu Daud. Na kwa upande wa darsa namba 1, kwa upande wa makarimul akhlaqi, basi tutaweka hapa. Almuhimu, tanbihun hamu, ilani muhimu. Hakuna pepo iliyoandaliwa kwa sababu ya usikilizaji alafu ukawa mwanzo kukhalifu. Linalotakikana hapa tubadilike, tuachane na mazoea tuliyokuwa nayo muda mrefu ya kuchukiana. Huko mbele tutaona zaidi hasara zinazopatikana Waislamu kuchukiana, lakini kwa leo hapa tumeona faida zinazopatikana kwa Waislamu kupendana. Kwa hiyo ni lazima juu yetu kupendana, usiwe rahisi kukerwa ukakereka, bali usikose rafiki dunia hii, usikose marafiki dunia hii ambao mnapendana kikweli kweli, lakini kwa ajili ya Mungu. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo wenzetu wamekuwa ni wema kwa sababu ya haya haya tunayoyasoma, kwa sababu wamebadilika kiakhlaqi, yani kitabia, hatua kwenda hatua nyingine, mpaka leo hii wakitajwa tunasema radhiyallahu anhum. Na hizi akhlaqi njema hazijahusishwa kwa Arabu tu kwamba labda wao tu ndo wanaziweza, hata sisi tunaziweza. Hum rijalun wa nahnu rijalu, wao walikuwa ni wanaume na sisi ni nani? Wanaume, kama alivyosema Imam Shaukani baada ya kusoma na akafahamu na akawa na akili nzuri, akasema hum rijalu, hao waliotangulia walikuwa ni wanaume, wako kama sisi na akili kama zetu. Wa nahnu rijalu, na sisi ni wanaume, tumesoma na tunasema tunaoyasema. Kwa hiyo sisi hatuna vya kufanya tukawapita maswahaba hata yule mmoja, lakini na sisi tutakuwa ni jumla ya wale wapendwa kwa Mungu, tena ambao Mtume siku moja akawataja, hata wale maswahaba wenyewe wakalilia wivu kwamba Mtume kusema watakuja wapenzi wangu huko. Sema hivyo sisi si wapenzi wako ya Rasulullah? Naambia nyinyi maswahaba zangu, wapenzi wangu ni wale watakuja hawajanionapo, wanasikia tu wataniamini, na watakuwa wako tayari lolote la kufanya. Kama pakufa yuko tayari afariki, kama pakutoa yuko tayari atoe, kisa na sababu kuna Mtume kasema, lakini hajanionapo, huyu ndo mpenzi wangu, nyinyi maswahaba zangu. Si pana haki ya kulilia wivu hapo? Ehe. Kwa hiyo ala kulli hali, na saa zetu kwamba tuyafanyie kazi haya, au mnasemaje? Tutakuwa wema sisi kwa sababu ya kuyafanyia kazi haya. Tubadilike, tuachane na mazoea tuliyoyazoea muda mrefu, tupendane sisi Waislamu. Mfano wetu ni kama kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili kimoja kikiumwa, basi huzuni inakuwa ni ya mwili mzima. Kila kiungo hupeana habari kwa kukesha na kupata maumivu kwamba mwenzetu kashikwa, jino linauma, tumbo linauma. Ndio utaona kwamba tumbo linauma, lakini unapiga kelele na usingizi unakoseka kwa viungo vyote. Hamna semaje? Ndivyo tunavyotakikana tuishi sisi, kwamba furaha ya mmoja iwe ni ya wote, msiba wa mmoja uwe ni msiba wa wote. Na kwa hivi ndivyo tutakuwa sisi ni watu wazuri, watu wema. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
G Video Production.